Uhari gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisko JR Kisarawe Finest. Kwa mara nyingine tumekutana naye tena Miraji Maramoja, mwamba kabisa, akitaka kupepeta na kuelezea kile ambacho kinaendelea katika soka letu. Miraji, mambo vipi?
Kama kawa na Makochali, kama kawa record.
Kumbe vitu vyako hivi.
Si unajua Makochali, familia.
Hip hop sana.
Katika maproducer ninawakubali, yani nawakubali.
Ndio.
Kuna P-Funk Majani, kuna Makochali, kuna Master J, kuna Mika Mwamba, kuna Enrico, wapo wengi sana.
Ndio. Ndio.
Sasa Makochali ninachomkubali zaidi, yani ni mtu ambaye kaja kuchukua kijiti kwa maproducer ambao waliomfundisha kazi. Unajua unaweza kufundishwa kazi lakini usiwe mrithi mzuri.
Ndio.
Sasa Makochali alikuwa mrithi mzuri sana wa P-Funk Majani.
Okay.
Sasa midundo ya P-Funk Majani ilikuwa hatari sana.
Inakugusa sana.
Sasa Mako alikuwa anapita mule mule.
Bwana, turejee sasa Msimbazi baada tuachane na kina Makochali. Mo bwana kapeleka barua, lakini Jayrutty ameonesha michoro ya uwanja. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapigiwa sana kelele na mashabiki wa Simba ni uwanja. Ni kama safari ya mnyama kwenda kujenga uwanja wake pale Bunju ni kama inaanza kuiva. Unalizungumziaje?
Da! Hilo jambo halijaanza leo, lakini halijaanza leo.
Ndio.
Na usibabaike sana na ramani, usibabaike sana na ramani. Hizi ramani zinatoka sana kwa hivi vilabu viwili Simba Yanga, wakiwa na jambo lao la uwanja, ramani wanatoa, hatua mwisho unaona G.
Ndio.
Kwa hiyo usibabaike sana na ramani, usibabaike sana na vikao vya uwanja. Kikubwa tunahitaji kuona vitendo. Sasa hivi mimi nahitaji kuona vitendo.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Tushatoka huko.
Kipindi cha Manji, mpaka vigreda viliingia pale.
Ndio. Greda zilipita sana.
Greda zilipita pale.
Watu wakashindilia.
Pale Jangwani. Pale Kaunda, greda zilipita pale na zikafanya mambo na ramani iliwekwa pembeni.
Na paliamini panajengeka sasa. Bwana.
Kipindi cha Manji.
Yusuf.
Nikasema hii kweli.
Hapa sasa watu wanajenga.
Nikasema hii kweli, ramani tumewekwa pembeni na magreda yapo katikati yanafanya harakati. Nikasema kweli. Lakini hatua mwisho nikaona G.
Hapa sasa. Kim.
Swala la uwanja Mo hajaanza kuongea leo. Umeona Jayrutty hana muda, aliongea hilo jambo. Kwa hiyo yeye kama anaendelea na vikao tunamtakia kila la heri, kwa sababu hana miaka miwili wala mitatu.
Ndio. Ndani ya
Lakini Mo sio leo.
kwamba mshazoea
Kwa Mo tushazoea. Mi kwa Mo nasubiri vitendo.
mpaka hostel zikaoneshwa pale.
Kwa Mo nasubiri vitendo. Ila kwa Jayrutty siwezi kumhukumu ni mapema.
Ndio.
Jayrutty mimi siwezi kumhukumu ni mapema.
Unampa muda.
Nampa muda nampa wa kutosha tu. Miaka miwili mbele nampa. Kama anaendelea na vikao nampa.
Ndio.
Lakini kama ananipa miaka mitano vikao tena, hapo naenda kwa simuamini.
Unaona ni yale yale.
Kwa hiyo Mwamba kaanza vikao, tumemwona Jayrutty na tumepata tetesi za Mo, kaandika barua kwa bodi ya wakurugenzi, anahitaji majibu ya haraka.
Ndio. Ili mradi mchakato uanze.
Wakikubali, umeona maelewano ya pande zote mbili, goma linaanza mapema.
Ndio.
Na kwa kiongozi yoyote, kwa upande wa Yanga, upande wa Simba, atakayefanikiwa kujenga uwanja, huyo ndio kiongozi bora hajawahi kutokea kwenye hivi vilabu viwili.
Kwa mara katika historia hivi vilabu viwili. Ndio.
Matokeo yanakwenda, mona, afu yanafutika.
Ndio. Ndio.
Ronaldo huyo sasa hivi anaikimbizia rekodi ya Pele.
Ndio.
Si unanielewa?
Kupata vizuri.
Anaikimbizia Mbappe huyo kavunja rekodi za kina Olivier Giroud, kavunja pale Ufaransa Mbappe, za kina Thierry Henry.
Rekodi ya Pele. Ndio. Ndio. Ndio.
Michezo midogo goli nyingi, wao wamecheza michezo mingi na goli nyingi.
Michezo mingi goli chache.
Lakini katika hizo goli nyingi, umeona Mbappe kaenda kuwapa kwenye michezo michache. Hizo rekodi zinafutika.
Ndio.
Lakini rekodi ya uwanja inafutika vipi? Hata kama utajenga dude kubwa zaidi ya kile kilichoanza, lakini msingi ni kile.
Ndio. Ndio. Unaona?
Matokeo ya Simba na Yanga ukaenda kuyagusa, kufungana sijui mara 30 mara 40, yanaanza uwanja Uhuru.
Ndio.
Hayaanzi Benjamin Mkapa, yanaanza Uhuru.
Inaanzia uwanja Uhuru.
Sijui unanielewa?
Kupata vizuri sana Miraji.
Uhuru yanakwenda, lakini kabla Uhuru nyuma yalikuwepo.
Ndio.
Viwanja vingine vilikuwepo. Lakini shamba la bibi, umeona, ndio key Ya Benjamin Mkapa, ndio ufunguo wa Benjamin Mkapa.
Ni kweli.
Si unanielewa?
Pata.
Kwa hiyo kama Yanga atafanikiwa kujenga uwanja wa 10,000, Simba atafanikiwa kujenga uwanja wa watu 5,000, si ndio?
Ndio.
Baadaye kama watabadilika watajenga uwanja wa 60,000 80,000, lakini ufunguo hivi walivyoanza navyo.
Ni kweli kabisa.
Kikubwa vithibitisho na bodi ya ligi, umeona, ithibitisho na TFF.
Kweli.
Hapo mimi siwadai. Hayo mengine majaliwa. Kikubwa CRDB, NBC vinaruhusiwa kutumika.
Ndio. Wenyewe wanasema
Kama Champions League tunakutana Benjamin Mkapa, sio mbaya. National Ali, si umeona National Ali?
Ndio.
Ligi anachezea kiwanja kingine, Champions League anachezea kiwanja kingine.
Kiwanja kingine ndicho ambacho wana Simba na nyinyi mnakitamani
Mimi nataka hata uwanja wa watu hata 5,000.
Muende pale. Lakini
Umethibitishwa CRDB na NBC.
mkifika pale jina ni Simba
Hii kadhia hii ya kwenda kuzalilika mara Azam, mara KMC, mara Meja.
mara Meja Jenerali.
Wewe brother, hivi vilabu vikubwa wewe. Kwa umri, hivi vilabu vikubwa wewe.
Umri wa
Lakini ukienda kwenye ukubwa, umeona wa miundombinu wa soka la sasa, Simba na Yanga hawana.
Bado.
Hawana, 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 hawana.
Sharti uwe mkubwa na uwe na kwako.
Lakini hivi vilabu ni vikubwa. Umeona miaka 90, sijui miaka 91. Ukija kuangalia hivi vilabu viwili havina viwanja hata vya watu 10,000.
Changamoto.
Sijui unanielewa. Kila siku mara tupo KMC, mara tumefukuzana. Afu angalia kwenye kuondoka vyote kwenye hivyo viwanja. Angalia issue ni nini? Unasikia mazingira waga waga tu, uchawi uchawi tu mara lakini ukiwa kwako uchimbe shimo hakuulizi mtu, usichimbe shimo hakuulizi mtu.
Mara mtu kachimba. Akuuliza ukitoboa.
Kikubwa wakaguzi wamekuja wamekagua hiki kiwanja kinaruhusiwa kuchezwa mchezo wa leo. Chuma inapigwa, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo hawa viongozi ambao walijitokeza mbele wanataka kujenga kiwanja upande wa Yanga, viongozi walijitokeza mbele wanataka kujenga kiwanja upande wa Simba, mimi nawatakia kila la heri. Lakini mimi sasa hivi sibabaiki na ramani, sibabaiki na vigreda, wala sibabaiki na barua.
Ubabaiki na barua.
Mimi nataka vitendo tuone, kwa sababu hivyo vitu mimi nishaviona sana, na watu wa mwisho bonye tu bonye tu miayusho tu.
Tuone watu wa mwisho.
Watu wana mipango yao. Sasa hivi tunaingia vipi? Tunaingia kwa staili hii.
Sasa kwa hicho ambacho umekizungumzia, lakini kama Jayrutty anaonekana ile speed yake inakuja kwa moto kwa sababu
Ndio maana nikakwambiaje, kwa Jayrutty mimi siwezi kumhukumu.
Ndio kumhukumu.
Siwezi kumhukumu. Sijui unanielewa. Ukiangalia upande wa jezi sawa, raundi ya pili kwenye Champions League kweli umeona kuna mistake kafanya, lakini ni sehemu ambayo kujifunza.
Jezi kali. Ndio.
Lakini angalia jezi zetu za NBC na ambazo tunazotumia CRDB, umeona ni jezi, umeona ni moja, lakini matilio yake mzee wangu yani hayapauki. Jezi ya Simba ukiifua kama umetoka kuinunua sasa hivi.
Hata ukifanya kauka nkuvaa
Oya, ukiifua kama umetoka kuinunua sasa hivi mwanangu.
jezi kali.
Yaani yule mwamba sio kati ya matilio gani. Umeona, lakini tulihitaji atuingize kwenye ile tabia ambayo tulozoea Champions League tuwe na unyama wetu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuomba hata msimu unaofuata atofautishe ligi na Champions League.
Maanake anachoahidi ndicho
Kwa hiyo kuna vingi anafanya, kuna vingi anafanya.
ndio.
Tumeona hapo kaahidi mchezaji, sawa, tulimchagua Faisali kwa sababu sisi mashabiki ndio alitupa kipaumbele kumchagua mchezaji. Tulimchagua Faisali, lakini ukija kuangalia msuli wake umekuwa mdogo, lakini tumemwona katuletea Ino.
Lwemba namba 8 imetulia.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo maana yake kwa asilimia zake anafanya.
Ndio maanake hata hili la uwanja kuna uhakika wa kufanya.
Umeona issue ya basi, sawa, limechelewa, lakini kuna mtu mimi kanipa za ndani mara moja litakuja, na huyo mtu mimi namwamini sana.
Kwamba sio muda mrefu.
Kwa hiyo anachelewesha lakini anafanya. Umeona katuchelewesha kwa Faisali lakini kafanya kwa Ino. Unamuonaje Ino? Ni mchezaji ambaye kaanza vizuri na ana mwendelezo mzuri.
Ndio.
Unaona kabisa kweli Jayrutty katuletea kiumbe. Labda Ino aje kuzingua mwenyewe, tumemuona Ino.
Ndio.
Umeona hatumdai pale. Umeona kwenye jezi hatumdai.
Ndio.
Umeona kwenye basi tunasubiri lije ingawa linachelewa. Kwa hiyo hata swala la uwanja mimi siwezi kumhukumu mapema kwa sababu ni bado. Lakini kwa Mo mimi namhukumu.
Kwa sababu tumeona miaka inakatika.
Mo miaka inakatika baba.
Umri wa mtu kabisa.
Kwa Mo miaka inakatika. Mo miaka inakatika.
Manake miaka karibu tangia mlivyo.
Lakini mimi Jayrutty siwezi kumhukumu mapema sana, mapema sana. Alafu vitu anavyovifanya Jayrutty unaona kabisa udhamini wake tofauti na wa Mo. Wa Mo ni mkubwa sana, lakini yeye kwa udogo wake anajitoa pakubwa.
Ndio. Anajipapatua.
Yani ule ushabiki Umepitiliza kwake, mahaba amepitiliza kwake. Kwa hiyo kwa Mohamed Dewji kitu anachokifanya mimi namdai. Kitu anachokifanya Jayrutty ana mapungufu sikatai, lakini ni chachu ya kujifunza kwa sababu ni mara ya kwanza anakuja unyamani. Akiwa na mwendelezo, umeona, akiwa na mwendelezo ndio tutamhukumu.
Tufanye hili la uwanja kwa pamoja, manake bodi ya mwekezaji kule wakafanikiwa na vile vile Jayrutty akafanikiwa. Unaiona ni faida ya namna gani kwa Simba ikitokea kwamba wakafanikiwa ndani ya muda mfupi wakaleta walau hata hicho ulichokisema cha watu 5,000, watu 3,000, unaona ni faida ya namna gani kwa Simba inaenda kutokea?
Faida kubwa mzee wangu, kwako kwako tu, asikongopee mtu. Kwako kwako tunakuwa uhuru kimazoezi, kila ratiba ya mechi. Sasa hivi ukitaka kupeleka mechi KMC lazima uangalie ratiba ya mwenye uwanja.
Ndio imekaa.
Imekaaje? Lakini kwako kwako tu.
Ukitaka kwenda Meja nao lazima uangalie.
Ukiacha ile ratiba ya mapato, yani faida ya mapato acha. Yani acha hizo faida ya kuwa na maduka kuuzia jezi, yale acha. Umeona, acha. Umeona ya ubaya ubwela acha yale. Lakini uhuru wa nafsi kwako ni kwako tu.
Ndio.
Kwako kwako ni kwako tu.
Ni kwako. Na unaamini hili si linawezekana kwa wana Simba, yani fan base yenu ilivyo na ukubwa wenu, ili la uwanja wetu unaamini linawezekana?
Sio leo, kitambo tu. Ila ni vitu ambavyo vya makusudi.
Ni sehemu gani zaidi?
Sasa ile jambo wanaweza Azam. Azam wana mashabiki wangapi?
Wachache sana.
Msingi. Umeona, msingi wa hivi vitu lazima kwao uwe na mashabiki wa kukuingizia mapato. Umeona, msingi wa kukuingizia mapato unakopesheka wewe.
Ni kweli.
Sio, unanielewa? Unakopesheka. Huu tukimpa 50,000 ana maduka manne, maduka yake yale manne ukipiga faida kwa siku wanapata faida 60,000. Kwa nini watu wasikupe 50,000?
Wanakupa mzigo tu. Mzigo wanakupa.
Sasa Simba na Yanga wana msingi mkubwa tofauti na Azam.
Ndio.
Azam wana tajiri, hatukatai, wana hela, Bakhresa ana hela. Lakini Simba sisi tunajivunia tuna msingi, yani wa kukusanya, wa kulipa kodi na tukapata kikubwa.
Wa watu. Ni kweli kabisa.
Umeona, hata tukichelewa tunao uwezo wa kulipa kwa sababu msingi wetu ni mapato tosha.
Ni kweli.
Ndio hivyo hivyo na Yanga. Si unanielewa? Kwa hiyo sio leo, toka kitambo ilikuwa inawezekana. Ila kuna vitu vya makusudi tu.
Watu wanaamua.
Watu wanaamua tu.
Saizi tunafanya
Wewe anaweza Singida Black Star.
anaiacha.
Singida Black Star.
Tena inasemekana na bosi wenu kati ya mkono.
Acha JKT taasisi kubwa, acha ile Singida Black Star, Black Star.
Ndio.
Singida.
Wa juzi. Yaani juzi inashindwa hata nyinyi wana mnyamani.
Wanacheni. Acheni, acha. Hata kile kama cha Singida. Tusimame, lakini umeruhusiwa. Sio kweli, wanatukosea.
Na viwanja vingi vya mkoani watu wanasimama bwana.
Wanatukosea, sio kweli. Vitu vya makusudi, sisi tuna msingi mkubwa. Sio, unanielewa?
Kupata
Msingi walikuwa nao Simba na Yanga. Kweli tukipata viongozi wa mpira kweli wanajitolea tu, timu kweli hizi timu ziishi kimpira. National Ahli anasubiri.
National Ahli.
Anasubiri. Haki ya Mungu mimi nakwambia National Ahli anasubiri.
Jeuri hiyo mnaipata wapi? Kwa nini? Kwa nini?
Wewe angalia National Ahli akicheza ligi ya ndani, afu angalia Simba na Yanga akicheza ligi ya ndani. Mimi sikutajii vitu vingine.
Nyinyi mnavyovijaza hivyo viwanja.
Kumbe majibu unayo.
Miraji.
Wale unaona wametuzidi kwa sababu wapo kimisingi ya kisoka.
Ndio.
Mbona hata sisi tukiwekwa kwenye misingi ya kisoka tunaweza, alafu sisi tuna mapenzi ya kweli sana. Ndio maana nikakwambia angalia National Ahli wakicheza ligi ya kwao.
Ndio.
Alafu tuangalie sisi Simba na Yanga tukicheza ligi ya ndani. Wale watu 10,000 hawafikishi. Wao nyumbani, wao ugenini. Wacheze na hizi timu za kawaida. Ahli watu 10,000 wafikishi uwanjani.
Lakini angalia Simba wamejaa.
Angalia sisi, peleka Zanzibar Peleka Arusha Peleka Mbeya Na huko mkoani kuna viingilio vikubwa kuliko da.
Hata wakicheza na hata ligi daraja ya tatu twende.
Chateni da unakuta mpaka 5 3.
Kwa hiyo Msimbazi kuna faida kubwa.
Sio Msimbazi, Simba na Yanga mimi navizungumzia hapa.
Kuna faida kubwa.
Hey, Simba na Yanga kula na Doto. Mashabiki wao wapo hivi.
Wako sawa.
Wapo sawa, sikongopee mtu. Hey, ni swala la kuendeshwa kisoka tu. Kijulikane kinachoingia na kinachotoka. Basi ndo wanachokifanya National Ahli, ndo wanachotuzidi hao wakina National Ahli.
Ndio.
Sijui unanielewa? Ndio hao wanachotuzidi. Hey. Hey, na hakuna kingine. Kwa mahaba Simba na Yanga hizi timu kama kweli zinakaa kwenye misingi ya soka, mimi sikufichi. Wapo watu kadi watalipia hata milioni 1.
Hata mara moja utatoa
Haki lillahi, mimi nakwambia. Misingi ya soka, hata kama mimi sina, mimi nina watu.
Watafanya jambo.
Watafanya jambo kwa mwaka kunichangia milioni 1.
Jambo litaenda.
Mimi nina familia kubwa mzee wangu, na familia ipo South Africa hapo inaitwa African Joy.
Ndio.
Achana na hiyo familia mzee wangu.
Kumbe mzee wa mapiano kabisa.
Hao ni wanangu. Hiyo African Joy unavyoizungumza wewe ipo dunia. Ukienda China wapo. Umeona? Nao African Joy ni harakati tofauti, wapo madaktari, wapo madereva, wapo walimu, wapo wafanyabiashara ndogo ndogo na kubwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Na wote hao wanalipa kodi na wanapenda mpira, na tumechanganyika Simba na Yanga.
Hapo wanapenda mpira na wanapenda
Sasa kuona mara moja anahitaji kadi ya VIP ya Simba mwaka analipia milioni 1, alafu akija kuangalia Simba imekaa kwenye standard, familia inalipa, haishindikani.
kwa ajili ya Simba yetu. Haishindikani.
Mimi nina familia kubwa mzee wangu. Ukienda state hapo kuna sister yangu hapo, Mama Joshua, si mmoja tu kwenye shida na raha. Umeona?
Ndio.
Kuna mwanangu Yasin Landi Digala, kuna Sanidi Aogo. Hawa hawana longolongo mzee wangu.
Alafu sasa
Lakini misingi hakuna, hawawezi kutoa.
Alafu unalipia mwaka mzima. Mechi za msimu mzima.
Hawawezi kutoa, misingi hakuna, wanatoaje sasa bwana? Longolongo kibao wanatoaje? Kwa hiyo inawezekana.
Uwezekano.
Inawezekana. Kwa hiyo mimi sasa hivi nasubiri vitendo.
Kuliko maneno.
Mila amani, siogopi.
Barua.
Nasubiri vitendo.
Ndio.
Nimeona msingi umechimbwa, zege inamwagika, vyuma vinasimama, haki lillahi mimi nakwambia.
Mapema.
Naona hii kweli.
Shukrani sana.
Bwana, haina noma mzee wangu.
Poa poa.